Kuna video iliweza kuleak pale. It was ilikuwa kwa sherehe sikukuu hivi, na ilikuwa ni Krismasi. Ukiweza kumsomea mtu mmoja kwa simu hapo, ilikuwa kwa studio if I'm not sure, ilikuwa kwa studio fulani, ukiweza kumsomea msanii mmoja maneno ulikuwa unataja ni msanii wa Nairobi, kuwa wasanii wa Nairobi hawana support, sijui umewa support sana nini, alafu amekufail. Naweza tuelezea labda kulitokelea nini ndo ukaweza kufanya hivyo na hiyo video ikaweza kuleak labda?
Bana, nataka turudie story tena.
Yes, yeah.
Ajua kwanza I want to apologize kwa ile video nini nini. Ajua yule kijana alikuwa anachukua ile video ni best wa producer general. Sawa. So yule kijana yeye alikuwa anapenda vibe ya studio tu. By the time sisi tunafanya hiyo yote, yeye kumbe alikuwa alianza kurekodi hata venye hiyo studio inakaa. So alipopata sisi tunagombana akastick na hiyo kamera, ndio mimi tukawa tumejamishana yani, unaona? Tukawa tumejamishana, lakini the truth is sitaki kutaja jina ya mtu cause after hapo pia tumeombana msamaha na ndio nasema nilisikia, lakini hiyo reason yao haingii kwa kichwa, unajua. Unaona hiyo reason yao haingii kwa kichwa cause vani haitakuwa poa. Mimi nilikuwa ni best yako, wakati nataka usaidizi kwako na unanisaidia, unakuwepo hapo kwenye shida, unanielewa? Oh, hivi na hivi na hivi, wewe baya, unaonaje idea nini nini, ama unakuwa na idea ngoma unairekodi kwenye studio ambayo iko pale kwa gharama zako, kuwatumia tu demo waione, alafu wao wanaitengeza vizuri venye inafaa kukua.
Kweli. Kweli.
Most of the time na come up with good chorus bro. Most of the time mimi nakujaga na chorus. Wanaweza niuliza Sanero, vipi unaweza kuwa na chorus yote kulingana na hii? Wanaweza kuwa wako na maverses lakini wanataka chorus. Umeelewa bro?
Kweli kweli.
So inauma wakati wewe unakuwa unanisaidia saa zote, time unataka wewe usaidizi kutoka kwangu, unaona? Inakuwa inakata na hata si usaidizi, wataka tu ile verse yao waingize hapo. Alafu mtu mwanangu amekuonesha nyodo. Najua inauma.
Kweli na
Inauma kwa unajiuliza ni mimi ndo nimewashobokea hao jamaa ama ni mimi ndo niko desperate sana.
kweli.
So unajua ikifika to an extent mpaka inafika pale ilibidi nitoe verse zao by the way. And that's why unaona ile ngoma verse ziko kidogo short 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 ili tu cause hata hao ndo wamechelewesha ile ngoma, kwa sababu ile ngoma ingepata impact kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ianze kutoka within the second week ya December. Unaona? Imagine tulirekodi kitambo ikawa ni hivi tu. Hivi tu. Watu ndio tubadilishana. So ukiona mpaka pale to an extent nimejam bro. Mazee walikuwa wamenionyesha yani mimi ni fala fulani. Na wao wenyewe wamekuwa waking'ang'ana kunipigia. Na imagine watu wakija huku bro. Wakija huku wanataka usaidizi bro.
Kweli kweli.
Oh bana ni hivi ni hivi na hivi na hivi, alafu wao yani wao kuitisha usaidizi na kuwa ni hivyo. So sisemi wasanii wote wa Nairobi ni wabaya, lakini kukuwa selfish ni kitu kingine kibaya sana kwenye life. Kukuwa selfish ni kitu kingine kibaya sana. Sasa ndio maana wale jamaa ndio ile video ilikuwa vile. So ndio maana naomba samahani mpaka kwenu cause hiyo si style yangu.
Kweli. Kweli kweli.
Lakini spendi hiyo. Spendi yani spendi. Video yenyewe iko pale nje, umeona ngoma tumeachilia hiyo. Na tulikuwa tunasema tutafanya mpaka na video. Unaona?
Kweli.
Ile ilikuwa ni ya Christmas, just a vibe. Vibe. Alikuwa hakuna kitu kingine kikubwa bro.
Kweli kweli.
Lakini wale walituonyesha nyodo wale. Wale walituonyesha nyodo.
Sababu tuliweza kushangaa. Alafu sasa tuseme sasa na wasanii, umesema wasanii wa Nairobi kuna wengine ni waani support na wa support. Na tumeona sana wasanii wengi hapa Mombasa wakiweza kuinuka kiasi. Wanajipata wanaenda huko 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 Nairobi kufanya kazi zao huko.
Nairobi.
Labda unaliongelea nini kuhusu hiyo issue?
Kwenda kule si mbaya kwa sababu mziki ni biashara bro. Ona mziki ni biashara na hakuna mtu kwenye biashara anataka biashara ifeli. Sawa? Unaenda kugusa pale ambapo panatoa mazao. Umeona a lot of investors wako kule, na the good thing about Mombasa saizi watu hawajui, we have Swahili Pot, eh? Swahili Pot iko pale. I think Little Theatre iko, lakini umeona Little Theatre kidogo kumekuwa na wasanii ma issues nini nini, but ukiona Swahili Pot a lot of investors wanaenda pale. So it's high time niambie pia wase wengine wasanii, even though mimi si mwingi wa kutembea tembea pale, lakini nishapaona pale ambapo pana maono.
Alafu kuna watu ambao wanaelewa industry. So investors wanaweza patikana pale. Watu wanaenda Nairobi sababu wanataka investors, bro.
Oh, okay.
Umeona? Watu wanataka investors. Alafu unaona nini? Mziki Mombasa kunafanywa kishikaji. Umeelewa?
Kabisa.
Unafanywa kishikaji mpaka kwenye maredio, yani inakuwa hivyo yani. Watu ambao tunawategemea ni nyinyi, bro.
Kweli.
Umeelewa? Yaani nyinyi ndio media yetu ambayo tunawategemea kwa sababu nyinyi hambagui mtu. Unaona? Awe ni mkubwa mdogo, nyote mnaweza enda mkawasikiza na mkawapatia interview.
Kweli.
So Mombasa kuna uhafifu wa hizo mambo, wa kupata interview, wa kupata sijui watu wako serious kwamba huyu dogo amefanya kazi nzuri. Watu wanaangalia tu wenyewe kwa wenyewe, yani ni sisi kwa sisi, na watampigia kelele mtu wao tu peke yake.
Kweli.
Sasa hiyo inakuwa ni mbaya mpaka wa leo, ndio maana unaona ni kambe tunadidimia, lakini hatudidimii. Wasanii ni wengi Mombasa na ni wakali wakali kidogo tu, Kelechi ameenda wamemtii, Masauti yako huko wanamtii, yani mtu yote anaenda wanamtii.
Kweli.
Juzi juzi watu hawajaijua, natamani umtafute sana, mtu anaitwa Skani, John Skani. Watu hawajui tulimpoteza marehemu wetu ndugu yetu ALLY B.
Yeah.
Sawa. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa sisi watu wa Mombasa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anafanya shughuli za nini serikali kuu apart from yeye.
Kabisa.
Ukweli uongo?
Kweli.
Sasa hatukuwa na mtu mwingine ambaye anaweza mreplace yule jamaa, umeelewa? Hakuna mtu anaweza mreplace yule jamaa, lakini kumetokezea juzi tukisherekea miaka 60 kumekuwa na mtu wa Mombasa. Hilo ni jambo watu wa Mombasa hawajui na waliongelei, yafaa iongelewe replacement ya ALLY B sasa ni Skani. Umeona? Kwa Skani ndio aliitwa kwenye ile shughuli akaanza kufanya mambo ya national. Sasa nakuibia tena siri sasa.
Tupe za ndani.
Wanafanya tena sasa hivi tumekuwa na Nairobi.
Yes.
Sawa? Tumekuwa Nairobi. Skani kuna project tena inafanywa ya serikali ambapo yule jamaa chapata. Sasa hapa ndo penye kila binadamu anafaa fanye draft yake poa. Nimeona Skani ameshikwa mkono. Sasa mimi pia na Skani tuko hivi.
Kweli.
Umeona?
Yes.
Sasa Skani akipoa mchongo, si mchongo nitaupata.
Kabisa.
Sasa hivyo ndo maisha yanafaa kusonga. So Mombasa wanafaa wajue sasa replacement ya ALLY B inakuwa ni nani? Ni Skani ambao watu wanamjua kama John Skani kutoka Skani fulani. Umeelewa?
Yes.
Lakini sasa watu watapiga mdomo hapa nje, hakikisha we post hiyo kitu. Je, replacement ya ALLY B ni John Skani? Utaona venye watu watapinga, hakuna wezi hajaifika hapo wale. Sababu gani? Mtindo ambao John Skani anaofanya ni tofauti na venye Coast ilikuwa inaimba. Watu wanatarajia replacement ikuwe nani? Mtu anafanya zikila nazi. Lakini John Skani anakuja tofauti.
Oh.
Ndio ile ngoma yake umeona ameweka Nazizi, amemweka mwanzo kwanza nampa Nazizi pole kwa sababu amepoteza mtoto.
Mtoto, yes.
Kupoteza mtoto si mchezo bro.
Kweli, yeah.
So Nazizi yuko kwenye hiyo ngoma ya John Skani. Nazizi Waire yuko ndani ya hiyo, alafu kuna Gilad. Na ndio ngoma iliperformiwa rais akiona, inaitwa Ama Champion. Watu hawajui Ruto anapenda ile ngoma. Skani akiingia kwenye ikulu pale, anapata rais anaangalia ile video, anairudia rudia. Anaipata ile ile ama champion. Watu hawajui hiyo. Na hawataki kuongea, si ati mwanzo hawajui, wanajua ni wivu bro.
Kweli.
Lakini wewe mnakupatia mtihani post, hapo sikie hiyo midomo itakayopigwa hapo.
Kabisa. Kabisa.
Kwenye Facebook tu kuna mtu ankaa mwanangu na jaba lake tu heta yani. Yataka kupiga kelele yani, ndio hivyo yani. Lakini replacement ya ALLY B saizi bwana ni nani? Ni John Skani.
John Stan.
Bas.
Kuna maswali watu wengi wanaweza kujiuliza pale kati wasanii wa zama zao pale, kwa sababu kulikuwa na nini ka events ya zama zao pale Likoni, iliweza kuleta vibe sana. Mtu ukiwa pale ukisikia kuna ngoma ya cheza pale, mtu unasisimuka vile. Watu wanaulizana labda zile ngoma za wale wasanii wa zama zao na wasanii wa kisasa tofauti ni nini? Wasanii wa kisasa wanafeli na wapi?
Angalia, hakuna kufeli isipokuwa watu wa kitambo hawataka kukubali kwamba wasanii wa saizi pia wanajituma kivyao. Wa kitambo walipata wave yao kivyao na saizi wanapata wave yao kivyao. Ni hivi, mfano bora unaona wa kitambo watajisifu sana sababu wakati wao bro, Wakati wao hakuwa na story za social media. Sawa? Hakuwa na story za social media. Walikuwa wanang'ang'ana mtu na CD yake mwanangu mpaka redio.
Yes.
Ukishafika redio ukipeana mwanangu, redio nyingine itataka sababu hana huyo, hana huo wimbo. So wataombana CD. Ama watakuwa wamepeleka redio fulani. Sawa? Saizi watu wanasema ni rahisi. Wewe mwenyewe umeona si rahisi ati kuweka kwenye social media, sababu kuna hizi social media sasa tukipost tu tayari wewe huyo Vani ashajulikana kila pahali.
Kweli.
Ni ngumu. It's a process. Because mtu hisia anaweza kuona hivi lakini asisubscribe.
Ndio hivyo.
Mtu anaweza comment lakini haja Sasa inakuwa ndio hivyo, challenge tunazozipitia ndio hizo.
Just subscribe.
Sababu wao hawataki kwenda na mtindo, ndio maana wanaenda bado kwenye ubishano huo. Si mara ya kwanza ukisikia huo ubishani. Oh, wasanii siku hizi hawajui, wa kitambo ndio wenyewe. Sasa kama wa kitambo ndio wenyewe, tuwapatie nafasi. Wanusu mwaka tu wao tubambishe tu.
Kweli.
Mbona Nairobi si mtindo huo? Nairobi Jua Kali anaingia na jamaa za genge tu. Wanapiga mtanange na inakuwa vile vile ngoma inakuwa po.
Poa.
Anaenda na mtindo. Huku kitambo ile ile mtu anabaki vile vile akiwa akiimba hadi hija. Ndio nataka kuimba leo leo, nataka watu wasikie leo leo.
Kweli.
Hakuna mtume wa yule wakati wa kina Ibrahimu si mtume wa saizi. Mitume wa saizi ni kina Ezekiel.
Kweli kweli.
Hivyo ndio venye iko mpango. So watu hawataki kukubali bro. Kukubali tu Hawajui kukubali.
Hawataki.
Wakubali tu bana, saizi bana, kuna kijana anaitwa zote niwaambie, huu mwaka huu. Huu mwaka.
Kabisa.
Mimi nakwambia natembea ma studio wewe. Nimetembea studio, kuna studio kali, hakuna studio kali kama hiyo inaitwa Rhythm Room Kenya. Iko pale pale Bamburi. Rhythm Room Kenya bro. Pale wanataka kumzindua kijana. Hakuna, sijaiona mtu anaimba kama huyo kijana. Anaitwa Quartz.
Quartz, yeah, namfahamu Quartz.
Huyo kijana anaimba. Siri watu hawajaijua. Si ulisikia kwamba Wasafi walikuwa kwenye mtindo wa kutafuta tafuta watu.
Wasanii,
Yule kijana yule asili yake pia ya kule.
Kabisa.
Walimtaka yule, mzazi wake ndo alikataa. Si mimi nakwambia mzazi ndo alikataa.
Hata Quartz anakaa Mtanzania, Tanzania.
Ah, si ndio hiyo sasa. Lakini sasa Quartz yuaimba, nimesikia ngoma zake zaidi ya 10 ziko tu pale ndani. Na si 10 peke yake, na ngoma nyingi pale ashafanya. Lakini 10 nilizosikia hakuna mbovu.
Kweli.
Hakuna mbovu. Na hiyo wasanii wa kitambo Mombasa hawezi kubali. Lakini watu ambao ni rahisi wakubali, utaona the likes of kina Kingston. Umeona?
Yes.
Au kina Johnny Skani. Watu ambao wanaona wana mitindo yao inakuwa tofauti tofauti. Ndio watu watakubali. Unaona, ukiwa tofauti kuna wepesi wa watu kukubali, watu wachache lakini si wengi.
Kweli.
Sababu wameganda kule kule na kuchochana hisi.
Kweli.
So kuna vizazi vipya ambavyo vimetokezea. Big up to Echo, big up to KO. Unaona, au ndio sasa tunataka tuweke mbele. Tuweke mbele ikuwe sura, washikane na masauti, watu wasonge. Mbona Nairobi watu wanafanya collab pamoja rahisi rahisi?
Kweli kweli.
Huku waona wapi? KO na Echo.
Kweli, hakuna collab.
Ushaiona? Wakiweka tu kwenye show wakipatikana pamoja watu wanaiweka kama vita hivi.
Aha.
Na wafanye kazi pamoja tusikie madongo. Ndio hivyo, lakini hawajui. Yaani kwetu yani tutaki kuendeleshana, yani kuendelea tu.
Wataki.
Hamna bro. Hamna.
Kama Sanero, labda umetupangia nini huu mwaka wa 2024 labda okay, upande wa muziki pia hivyo?
Sasa una huu mwaka huu. Huu mwaka huu nilikwambia pale lazima mforce. Yaani huu mwaka lazima nitaforce.
Huu ni wa kuforce huu mwaka, ehe.
Yaani bado hawajasema mpaka waseme. Ndio hivi nakwambia huu mwaka bro, kuna ngoma mimi mwenyewe nitaifanya kivyangu as an MC tu. Moja na video. Hiyo hiyo wataimba nao mpaka almost nusu mwaka wataimba nayo tu. Mimi nakwambia jenerali mwenyewe ametengeneza. Sawa?
Kabisa.
Huu mwaka huu ni safari ya mimi nakwambia niko na Johnny Skani kwenye miradi za serikali. Sawa?
Kweli.
Miradi za serikali. Huu mwaka. Sawa? Tuko na huyo kijana Quartz. Hapa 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 mpaka wamjue.
Kabisa.
Huu mwaka huu. Sawa?
Kweli.
Na huu mwaka mimi naweza kuambia Januari hii ni wakati nikambe nimeenda leave, yani nikambe nimeenda paternity. Sawa, leave naenda kutulia Januari. Nikianza February bro, hivi Ma private parties zinapangwa, zapangwa na wadosi, zapangwa na wadosi, sawa?
Kweli.
Zapangwa na wadosi, watu wanakuambia vipi, tutafutie hivi, panga hivi, panga hivi, pesa inatumwa kwa akaunti hivyo, alafu watu wanasonga. Si ndio hivyo? Ndio huu mwaka huu. Ndio ona siku hizi mwili wa Sanero si kama ule wa kitambo, mwili na kitambi chake ndugu yangu.
Kweli.
Sababu unatembea na wadosi lazima ukae kidosi.
Kidosi.
Simple. Hivyo tu huu mwaka wataona na matendo. Si posti pale sijui napiga kiduku, si mambo yangu haya. Oh, sijui niko pale fulani eti. Si mambo yangu. Wanaona tu kwa matendo.